Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kwenye tukio la usiku wa Hina katika kuelekea kwenye pati ya wimbo wa Haujanizidi wa kwake Zuchu ambao kamshirikisha D-Voice. Sikuweza kuwaletea hizi taarifa matukio mbalimbali ambayo yaliweza kutokea usiku ule, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini sasa hivi nipo hewani na tutaenda kugusia kidogo tuweze kuona hayo matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye usiku wa Hina pale nyumbani kwa Zuchu. Na hapa kiukweli video zipo nyingi za kutosha, na nitaenda kukusogezea comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini kwenye kila video ambayo nitakuwa na wasogezea hapa. Tukianza na hapa ni walikuwa wakiimba na kufurahi na kucheza. Namuona hapa Zuchu akiimba na kufurahi na kucheza akiwa yeye pamoja na wale ambao walialikwa pale. Unaona bwana, wakienjoy pia na kufurahi. Sasa hapa ni mwendo wa vichambo tu, nyimbo zote ambazo zilikuwa zikipigwa hapa ni mwendo wa vichambo tu kuelekea usiku wa Haujanizidi, wimbo wa kwake Zuchu pamoja na D-Voice.
Kwanza uniambie umenizidi nini? Kubato na mie uje na zako tisini. Uliza tikisa labda kupata ukisema ukimaliza kwenu hatuachani kisa ujinga, tuachani kisa ujinga. Ukimaliza kwenda hatuachani kisa ujinga. Nikikukuta
Hapa huyu akaja akasema kwamba huyo mke wa Laizer mweupe sura yake kama kizee. Jamani, yakasema pia kwamba Esma wifi yako hatumuoni, kwa sababu kwamba eti kavaa sidiria ya matiti, kwamba eti kavaa sidiria kwa matiti gani jamani? Huyu binti naye. Huyu akaja akasema pia kwamba we mwenye upo kwenye kundi la kuchezewa, anasema pambana uingie kwenye ndoa. So huyu hapa anamwambia kwamba Zuchu wewe mwenyewe upo kwenye kundi la kuchezewa, so pambana uingie kwenye ndoa. Hapo alikuwa akiimba wimbo wa sijui ni nini ukimaliza kwenda. Huyu akasema pia kwamba najua hapa ni nani ambaye anaimbiwa, kwa sababu kwamba hizo makeup sijui amepakwa wapi, hakikisheni hamwendi tena huko. Huyu akaja akasema kwamba aisee, Mondi anakojolea pazuri sana aisee, kwa sababu kwamba nimemuona mtu kama Angela wa Konde Gang, anasema kwamba na wigi lake la afro au zilipendwa, hasa sijui ni yeye by the way.
Kwa sababu kwamba ex wangu amefuata nini huko. Huyu akasema kwamba kuna siku tutatumia haya maneno kukutania mwenyewe. Tena hapo kwenye kuchezewa kwendra, anasema ndo tunapasubiria kwa hamu sana Zuchu. Yakasema kwamba Mama Mondi yuko kule kaka, sijui anaumwa. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond anajua sana kuchagua ise. Kwa sababu kwamba Zura amepania sana. Sasa kwamba nyie mkimuona Nifa huko mnishtue, nimemisi sana. Yakasema pia kwamba wewe chamba tu, lakini hayo maneno yatatumika siku moja kukuchamba pia. Kwa sababu kwamba Diamond anajua sana kuwachanganya wanawake kabisa. Mtoto wa watu kawa chizi wa mapenzi kwa Diamond. Huyu akasema kwamba Zura anachoka sema basi. Kwamba Zura anachoka sema basi. Yakasema pia kwamba kuna mke mwenzangu hapo mishipa inavomtoka kama anakaribia kufa. Anasema atakufa vibaya. Huyu akasema pia kwamba midomo ya Tanasha inasumbua, midomo ya Tanasha inasumbua sana. Ila kama huna kile kisura cha Tanasha wala. Yakasema pia kwamba anasema kwamba kibri kinga hasara. Anasema kwamba wameachwa wenye uzuri wao na mapesa yao kina Zari Boss Lady. It's a matter of time. Mvunja ndoa za watu. Ulimuibia mwenzako nyumba. Anasema kwamba ulimuibia mwenzako nyumba, ndoa ikavunjika ndoa yake ya halali, ukamwacha na mwanaume mwenye kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ulimuibia mwenzako nyumba, ndoa ukavunja ndoa yake ya halali, ukamwacha na mwanaume mwenyewe. Laana hii, kwamba laana hii haitakuacha salama Zuchu. Anasema Allah karimu kama tasinu tudani. Anasema it's a matter of time. Hapo katikati sijamuelewa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Zuchu sidiria unavaa nini lakini? Sasa kwamba mwanamke ana nyota yako mjini Zuchu. Mimi kiukweli nakukubali sana. Sasa kwamba Zuchu ni mmoja tu kwenye muziki, kwamba Zuchu ni mmoja tu muziki, yeye mapenzi yeye. Kwamba muziki yeye mapenzi yeye, okay. Kwa sababu kwamba Zura una sura ngumu sana, alafu unatumia sana, unatumia sana hata kama Aaliyah akichezewa kila siku na anarudiwa na pale Wasafi ofisini huwezi mtoa. So imekura kwako Aaliyah, kaza hapo hapo. Anasema kwamba mpaka amalize mafumbo yote kwa nyimbo. Huyu akaja akasema pia kwamba harusini chanika. Huyu akasema kwamba unaitwaje jamani huu wimbo? Huyu akasema kwamba Zuchu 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 we love you. Huyu akasema kwamba Zura wewe, nyie malizeni pesa, sisi Januari mawazo yako kwa shule, msijesema shemeji yenu kaishiwa hela au ana michepuko. Huyu akasema pia kwamba Zuchu ungelala kesho una kazi kubwa sana, usije ukafika saa 7 kwenye jukwaa alafu kaimba kidogo, kwamba alafu kaimba kidogo kaondoka, nitalia sana. Yakasema pia kwamba raha nasikia mie huko. Yakasema pia kwamba patachimbika se. Kwa sababu kwamba sasa wewe ndo unachezewa tu na Diamond Platnumz, hakuna kila kitu na ndoa hautofunga. Yakasema kwamba so happy here my daughter. Yakasema pia kwamba hii ngoma inaitwaje jamani? Kwa sababu kwamba wanawake wafupi tatizo. Ukiolewa na Diamond Platnumz niko pale. Kwa sababu kwamba harusi wapi hiyo? Yapakiwa hina. Yakasema kwamba makeup na sura mshono na umbo. Huyu akaja akasema pia kwamba nimependa huyo shoga wa Esma kuwa hapo. Yakasema pia kwamba kuna watu kama mijinga vile. Anasema kwamba mtu asiimbe sasa, mtu anamwimbia ex, kwamba mtu asiimbe sasa, mtu anamwimbia ex ina huu. Anasema yeye yupo nao anatamba. Okay.